Basi bana, Queen Darleen jikoni kawavuruga mashabiki zake, kwa maana ya leo, acha nianze kwanza na hawa mashabiki walioyazungumza. And finally, baada ya hapo wewe pia utakuwa unaungana na mimi kwa kuniandikia ujumbe. Unafahamu pia kama jana na juzi kati hapa Queen Darleen amethibitisha wazi kwamba yeye na mtu mzima mumewe Isiaka wamerudiana, na watu wengi pia wakati Queen anarekodi hii video akiwa anapika jikoni wakawa wanasema tunataka kuona kipi ambacho kimemrudisha baba kwenye familia. Sijui kama unanielewa pia. Bana, unajua mashabiki bana. Acha waitwe mashabiki tu, hawajai kuaga na baya wala zuri, lakini kwa sababu ili Queen mwenyewe kalitaka, sisi tutaishi nalo vile vile ambavyo yeye ametakaliwe bana, kwa sababu Queen jana alishare video clip akiwa jikoni anatuonesha kile ambacho kimemrudisha baba bwana kwenye familia. Baadhi ya mashabiki wanasema mzee baba Isiaka bora angebaki tu kwa Bi Sabra, yule ambaye ni mke mkubwa. Wengine wanasema ndio maana kumbe Isiaka alishindwa kubaki na wewe bana. Kwenye hii video kuna vitu vingi sana ambavyo maybe Queen alikuwa hajavizingatia na mashabiki wanavizingatia. Moja ni masufuria haya bana, mnaita masufuria aliyokuwa akipikia. Nafikiri ya kuzingatia bana. Da, yamekula vichambo haya. Sasa sio kesi, acha mimi ni kusogezee tu vile ilivyo, kwa maana ya vile vichambo ambavyo mashabiki wamepita navyo kwa Queen Darleen, kwamba kupika ni sifuri bwana, kumbe ndio maana baba alikuwa anatoka nduki. Hatari sana bana. Queen Darleen bana amepitia changamoto nyingi sana kwenye maisha yake. Moja kati ya changamoto kubwa ni kwenye muziki. Sasa hivi tunaona vitu haviendi, lakini kubwa zaidi pia ni kwenye ndoa yeye na Isiaka. Fina Mango yeye anasema mbona mke mwenzie yupo kimya sana siku hizi, hana hata muda wa kumjibu Queen Darleen. Na wengi walitegemea Sabra atakuwa anamjibu sana Queen Darleen, kwa maana itakuwa ni kama kiki, sijui kama unaelewa, yani ni kama kiki tu kwa upande wake, kwa maana ya kwamba yale mambo mengine yamekuwa hayaendi poa, so bana inabidi ili atrend zaidi awe anamjibu Queen, kwa sababu sisi wengi tulimfahamu Queen kabla ya Sabra, lakini Sabra amekuwa yupo kimya sana. Umemwacha Queen bana aendelee na matashtiti, mnaitaga hivyo. Finamengo anasema okay, mina game. Yeye anasema sina hela hisia, lakini sufuria zangu nzuri walahi. Sufuria haijulikani chafu au mbaya, unaepulia nguo au nunua sufuria dada. Mtu anayejua kupika na anayependa kweli huwezi mkuta na hiyo sufuria. Haya ametufanya tucheke sana bana. Tajua mwenyewe Queen kwa sababu ndo kashare hii video. Bing anasema sufuria hizo jamani. Zuna anasema na hiyo mibeseni jikoni msufuria fi. Anita anasema we. Haya bana, kuna tusi fulani hapa nikipita nalo sijui hata sijui huyu kalitolea wapi, maana tusi sijaliona karne na karne. House of Beg anasema ndo ashikie dela sufuria, nyama haijachunjwa mafuta, sufuria ni nyeusi mfyu. Bare noma sana. Hatuwezi kucheka peke yetu bana, lazima tushare. Mariam Sultani anasema ndo ashike dela jamani, hana kitaulo kweli. Okay, Buseka hilo yeye anasema mwambie atafute vitaulo vya kushikia sufuria bana, mbona anakuwa mshamba. Basiri anasema kwa hilo sufuria lisiloweza kuoshwa. We sufuria da, ile sufuria bana limeleta majambo, lingekuwa linaongea. Anasema Febi anasema ndio ushike na nguo, hamna vitambaa vya jikoni. Beauty anasema tupate ile seti ya vyombo please na sufuria. Asha anasema halafu nyie mnashindwa kumuelewa Queen, hiyo dada huwa haigi maisha, anaishi kiuhalisia. Queen Darleen anakaa uswahili fulani hivi kuonyesha maisha halisi anayoishi. Da, sema wewe mwenzetu hapa mwisho kama umefanikiwa kumtetea hivi. Queen bana ni kama hapendi kabisa kuonyesha yeye anaishi maisha fulani hivi ambayo yana usasa sana ndani yake, lakini mengine haya usafi wa masufuria nayo sasa hivi ni uhalisia kumbe, au ndio uhalisia wa mtu, anaonyesha uhalisia wake eti. Itakuwa hivyo bana. Mimi nafikiri tuifanye imebaki hivyo bana. Huyo ndio Queen Darleen na haya ndio maisha yanavyoendelea sasa hivi kwa upande wake na ndoa yake. Ila tumejuzwa kwamba kwenye Instagram account ya Baba Tombombo ambaye ni Isiaka amerudisha picha zote za Queen Darleen na kufuta picha za mke mkubwa Sabra. Maana ya kwamba penzi limerudi kwa Queen Darleen. Unajua nakupenda ila unanihendo. Mimi nafikiri nakaga hivyo. Ama sema ila unaniha.
Sawa bana, see you next time until we meet again. Binamu hapa.